Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Karibuni sana kwa ibada za meza ya Bwana. Nawakaribisheni sana watu wa Mungu. Watu wa Nairobi, karibuni katika ibada za meza ya Bwana kwa sababu ni madhabahu ya Yesu Kristo haya. Nasema kwamba madhabahu ya Yesu Kristo alionipa madhabahu ya Nairobi Altar ya New Life. Yesu aliponipa akaniambia kwamba madhabahu yake na iwe na ibada ya meza ya Bwana mwezi huu kuanzia tarehe 4 ambapo ni leo hii mpaka tarehe 15 mwezi huu ambao ni siku ya Sunday. Ibada ambazo zitakuwa katika madhabahu ya Yesu akaniambia kwamba ibada hizi ziendelee kwa siku 12. Ni siku zake, ni nambari ya Yesu Kristo, namba 12, nambari ya utawala. Akaniambia kwamba yote atakayehusika katika ibada hizi atatawala. Atatawala kimapato, atatawala kiafya, atatawala watoto wetu watawale kielimu. Ule mtu atakayehusika katika ibada hizi kuanzia siku ya leo mpaka siku ya tarehe 15, ule mtu atatawala tu kwa jina la Yesu Kristo. Mwenyewe akaniambia hivyo kwa kinywa chake, na Mungu ninavyomjua ni kwamba yeye sio mwanadamu akanena na akakosa kutimiza. Nawakaribisheni sana watu wa Mungu katika ibada hizi za meza ya Bwana popote pale mlipo. Ukiweza kufikia kwa hiyo YouTube channel yangu ya Nairobi Altar, ukiweza kusearch pale utaona nimeziweka pale ibada hizi kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 15. Ni ibada za Yesu Kristo kwenye madhabahu yake haya alionipa. Wakaribisheni sana watu wa Mungu. Fika tu uone uzuri wa Yesu Kristo kwenye madhabahu. Fika tu tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Chochote ambacho kiko ndani yako kitaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Wanasema kwamba mwili wa Yesu Kristo hauna magonjwa, damu ya Yesu Kristo haina mateso, haina matatizo yote ya kila aina. Ukiwa utahusika katika damu yake na mwili wake Yesu Kristo, utafanana na yeye tu. Chochote kilicho ndani yako kisicho cha kiungu, Mungu huondoa kupitia kwa damu yake na mwili wake. Wakati wowote utakapohusika kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, wewe utakuwa na huo uzima, utakuwa na huo uhai, utakuwa na hiyo afya kimapato. Chochote ambacho utaguza kitakuwa na hicho kibali. Wanasema kwamba husika tu, husika tu. Mjaribu Mungu kwenye madhabahu haya tu uone kile kitu ambacho amekitenda kwa wengine, nawe pia uweze kukionja, uone uzuri wake madhabahuni hapa. Ameponya wengi, wengine uti wa mgongo, ameponya wengi, amewapa kibali kupitia tu kwa damu yake na mwili wake. Mwingine akapona uti wa mgongo, mwingine akapata kibali, akatumia tu na kufika tu kwa nyumba yake. Kesho yake akasema kwamba kitu kilimtoka tu alipotumia damu ya Yesu Kristo. Vile usema kwamba ibada za meza ya Bwana, Holy Communion, watu waombewi, watu wawekelewi mikono. Yesu aliniambia, mwanangu, sio wakati wa kuwekelea watu mkono. Ibada za meza ya Bwana, mwili wa Yesu Kristo, wakati unaopeana na damu ya Yesu Kristo, nguvu zote umezinenea pale ndani. Ni ukweli Yesu Kristo ambacho ameandaa, hicho ambacho umeona nimekiweka pale, ninajua nguvu ambazo nimenenea ndani, ninajua kile Yesu Kristo amekiweka ndani ya ile damu na ule mwili wake. Akaniambia pale jana usiku ya kwamba pale ndani ya ile damu yake kuna magari na yapo tunayaona mimi, kunao utajiri, kuna kazi pale, kuna ndoa pale, kuna uzima, kuna kidini mpya, kuna figo mpya pale ndani, kuna mapafu mapya Yesu ambaye ameweka pale ndani. Yeyote atakayehusika tu kutumia damu hii ya Yesu Kristo na mwili wake, hizo vitu vinakuwa tu vyake hivyo hivyo. Amen. Yesu akaniambia kwamba waje tu watumie, wagonjwa watapona hivyo, watu wataenda kazini, watu watapata ndoa zao kupitia kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Watu watatumia damu ya Yesu Kristo, wataenda kununua mashamba, wataenda kumiliki manyumba, wataenda kununua magari ya maana, wataendesha. Watu waenda kazini, kazi za maana. Yesu akaniambia kwamba wape, ziko kwenye mkono wako. Na Yesu Kristo kweli nikitazama zipo kwenye mikono yangu, na vile ziko kwenye kiganja changu ndivyo vile amevyoziweka katika ile damu yake na ule mwili wake. Hivyo akaniambia kwamba watu waje wahusike, waweze kutumia damu yake na mwili wake. Wale watu maisha yao itakuwa imebadilika hivyo, hawatawahi kuwa wa kawaida tena. Mtu wa Mungu, nakukaribisha sana. Sema madhabahu inapatikana wapi? Nairobi. Nairobi, kapanda gari za kwenda Lang'ata. Ukishuka Lang'ata, ukifika Lang'ata, shuka mahali inaitwa Civil Servants.
Kwa Malango Estate, kwa Malango Civil Servants Estate. Ukishuka pale iko right opposite. Hapo ndipo madhabahu ilipo, hapo ndipo Yesu alinipa madhabahu haya. Kwa wakati wowote ule wanasema kwamba karibuni sana watu wa Mungu, karibuni sana kwenye madhabahu ya Yesu alinipa, muweze kupata wema wake, muweze kuona chema chake ambacho anakifanya kwenye madhabahu yake haya, kwa jina la Yesu Kristo. Nakaribisheni sana leo hii. Fika tu mtu wa Mungu, fika na magonjwa yako, fika na matatizo yako, fika na ndoto zako ambazo zimekutesa. Fika tu, usika nasi, usika nasi katika ibada ya meza ya Bwana, upone wewe, ukombolewe wewe, uhuru wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Hapo umeona kwamba kunazo vyombo vya Mungu, vyombo vya madhabahu haya. Yesu amenipa vyombo vyake, madhabahu iko na vyombo vyake, iko na living water umeiona pale, iko na prayer cloth umeiona pale. Utukufu, sifa na heshima zitamrudia tu Yesu Kristo, ni kwa ajili ya nguvu zake na kile ambacho ameweka ndani ya ile prayer cloth na kijua mimi, kile ambacho na nguvu ambazo ameziweka katika ile living water naijua mimi. Imeyeyusha uvimbe wa mtu kwa mara ya kwanza, imeondoa kidonda, ilikausha vidonda. Yesu kile ambacho ameweka ndani la zile vyombo ni chake chema. Hivyo damu yake Yesu Kristo na mwili wake huu ambao umeuandaa kwa ajili ya watu wake maeneo haya, fika tuweze kuutumia, au utakuwa wa kawaida tena. Na kuahidi, ninajua ni kipi ambacho Yesu Kristo ameweka ndani, ninajua ni nguvu gani zilizo pale, ninajua ni nini ninachokuitia mtu wa Mungu. Fika usika, uone makuu ya Yesu Kristo akiwa anakutendea wema na utukufu. Karibuni sana watu.